Mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Naona leo umetinga uzi wa mnyama wa Yanga kabisa.
Ndiyo, safi.
Mbona umekuja kwa kujiamini sana leo Benjamin Mkapa?
Kwa sababu tunajua tuna ushindi.
Eh?
Kwa sababu tunajua tuna ushindi.
Ushindi juzi lakini mnakumbuka mlichomoa. Amkufua dafu mapema.
Najua.
Wewe unahisi kitu gani kinawapa confidence ya kuwa na ushindi leo?
Kwa sababu wa wachezaji wetu na wachezaji wetu pia.
Wachezaji wenu. Lakini pia niko naye Yusuf. Yusuf, uko fresh?
Iko good kabisa.
Uko good kabisa.
Yes.
Ukiangalia dabi leo bila kuweka upande wowote, unahisi nani anaweza kaibuka kidedea?
Kwangu mimi mechi ni ngumu sana kwa timu zote mbili, ukizingatia hii ni dabi. Lakini pia tukumbuke mechi ya msimu uliopita ilienda kwenye hatua ya matuta, kwa maana iliamuliwa kwenye hatua za penalty na Simba akaweza kuibuka mshindi. Kitu ambacho Young Africans leo na kikosa kwa wekundu wa Msimbazi ni kuto kujua namna gani ambavyo kocha wa Simba ataingia kutokana na idadi kubwa ya wachezaji kuwa wapya, lakini pia inawezekana hata kimfumo ikabadilika. Lakini kwangu mimi hiyo sio sababu, kwa sababu Young Africans wana wachezaji bora na sio tu ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini hata ambao wamekuja msimu huu pia ni wachezaji bora. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na mbinu za makocha. Lakini kitu ambacho nakiangalia zaidi, watu wengi wamempa sana Young Africans nafasi ya kushinda kwenye mechi ya leo, jambo ambalo kwangu mimi nadhani ni kama wanakosea, kwa sababu nadhani kama wasingempa Young Africans nafasi ya kushinda zaidi, ni bora wangeweka 50-50. Kwa nini? Kwa sababu Simba anaingia kwenye mechi hii akitaka kutetea lile taji la msimu uliopita, kwa maana ya ngao ya jamii msimu uliopita yeye ndiye aliweza kulichukua. Kwa hiyo kama anakwenda kutaka kulitetea, maana yake itabidi ashinde. Lakini pia kitu ambacho Simba wanafaidika nacho ni kwenda kukutana na mpinzani ambaye wao wanamjua lakini wao hawamjui. Kwa maana Young Africans ni rahisi Simba kwenda kukabiliana na Young Africans ambayo ameiona ikiwa kwenye ubora kwa msimu uliopita na msimu huu. Lakini Young Africans kwao ni ngumu kwa sababu wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye wamemuona kwenye mechi moja, na inakuwa ni ngumu kumtafsiri kocha wa Simba kwa sababu aliweza kuingiza baadhi ya wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo Miguel Gamondi ana kazi kubwa na kikosi chake kuangalia namna gani ambavyo anaweza kwenda kumkabili Simba na kuibuka mshindi kutokana na hizo sifa ama miongoni mwa vitu ambavyo tumeviweka wazi. Yeah.
Huyu ni Yusufu anakuambia kwa tathmini yake haraka haraka Gamondi ana kazi kubwa kwa sababu tayari Simba wanajua wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wanajulikana, lakini Simba ana maingizo mapya mengi ambayo hayajulikani. Kwa hiyo nadhani hata formation inaweza ikajikuta Yanga inaenda kuplay ile ile ambayo imemaliza msimu.
Yes, kwa sababu mfumo wa Young Africans unajulikana toka msimu uliopita. Ni kocha ambaye zaidi anachezea mpira huku akiwa anakushambulia, lakini ni miongoni mwa makocha ambao hawatumii sana mawinga. Kwa hiyo kwa hivyo tu vipengele ambavyo tumeviona kwa msimu uliopita na msimu huu, inakuwa ni rahisi Fadlu kuweza kumtabiri Miguel Gamondi namna ambavyo ataingia kuliko ambavyo Miguel Gamondi ataweza kumtabiri Fadlu wa Simba namna ambavyo ataingia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mechi ni ngumu sana kwa timu zote mbili, lakini kwangu mimi naiona mechi ikienda kwenye mikwaju ya penalty pia. Yes.
Naam. Twite, wewe kitu gani kinakupa confidence leo kwamba mnaweza mkaibuka na ushindi?
Naam. Kwa sababu hata wachezaji wao viwango vyao vinaonekana ni bado. Yaani kiwango cha Yanga. Yaani wa Simba kukifikia kiwango cha Yanga haiwezekani, kwa sababu wamecheza mechi kadhaa Yanga na wamepata ushindi. Simba wamecheza mechi nao wamepata ushindi. Kwa sababu hata viwango vyao kuonyesha kwamba huyu anaweza kitu fulani, unaweza ukajua, lakini sio kiurahisi. Lakini mimi nasema kocha wao ana kazi ngumu, maana yake haiwezi timu ya Yanga.
Yusufu anasema moja ya sababu ambayo anaamini Yanga watakuwa na kazi ni kwamba Simba wameviona vikosi vya Yanga. Yaani Yanga hana mabadiliko makubwa kwenye timu yake. Lakini Simba ana maingizo mapya ambao labda Gamondi hajawaona wao wachezaji kujua. Yaani anaenda kukutana na adui ambaye hamjui.
Ni kweli, hata ukiona Yanga tumefanya mabadiliko machache, anaongea kweli, lakini sijui.
Nani anakufanya unaingia kipaumbele leo ukiamini lazima tutaibuka na ushindi?
Aziz Ki na Max,
Na Max Nzengeli. Kwa nini?
kwa sababu uchezaji wao hata Aziz Ki huwezi kumfananisha na Fernandes kwa sababu Azizi ana kiwango fulani, yani na anajua kujituma.
Mwingine?
Maxi pia ana uwezo yani wa kukaba. Najua kila mchezaji ana uwezo wa kukaba, lakini kuna kitu yani akienda kukaba anajua hapa nakaba kitu gani.